Zao la nazi limekuwa kipato cha wamama wengi wa pwani. Karibu leo katika Jamvi la Pwani tuangazie bidhaa mbalimbali zitokanazo na zao hili la nazi. Hili ni Jamvi la Pwani na mimi ni Fahima Ramadhan. Hawakukosea wahenga waliposema mwenye shamba la nazi hana sababu ya kulala njaa. Methali hii leo imepata mfano hai. Kikundi hiki cha kina mama waliojiunga kubadilisha maisha yao kupitia zao la nazi kimegeuza nazi kuwa rasilimali na chanzo cha riziki kwa familia zao. Kundi hili la Majengo Muslim Group limechukua hatua zaidi kwa kuongeza thamani ya zao hili kupitia utengenezaji wa bidhaa mbalimbali, wakisema kundi hili linawawezesha wamama wakongwe na wajane kukidhi maisha yao.
Kikundi tulianza mwaka wa 2007 mwezi wa 3 tarehe 1, tukijishughulisha kwanza na merry go round. Baadaye mwaka jana tukaanza kufanya value addition kwa nazi na sabuni.
Kwa kutumia maarifa waliojifunza kupitia mafunzo ya ujasiriamali na usindikaji wa bidhaa, wanakikundi hao wameweza kubadilisha nazi na kuwa bidhaa zinazokidhi mahitaji ya soko la kisasa. Mafuta ya nazi wanayotengeneza hutumika kwa kupaka nywele, ngozi na pia kwa matumizi ya kiafya na mapishi.
Nazi tunafanya mafuta ya nazi na byproducts zake, yani tunauza chicha, tunauza vifuvu, tunauza maji ya nazi, na pia tunauza mafuta ya nazi na lotion yake pia twauza. Yani ina vitengo vitano.
Wao hununua nazi na kuikuna kisha baadaye wakaitengeneza mafuta nyororo ya kujipaka. Lakini je, hatua ya utengenezaji wa mafuta haya ni ipi?
Tunaanza kutafuta nazi, kuziweka karibu na kupasua. Tukishapasua tunatenga maji kando, tunakuna nazi. Tukishakuna nazi tunachuja. Tukishachuja, tui la kwanza ndio tui ambalo lafanya mafuta, yale mengine huwa ni maji. Tunabandika kwa jiko, ndio hili, tunatia vifuvu vyetu, panga vifuvu, sufuria ndio hii, mafuta ndio haya yanachemka. Yakishachemka, kwanza moto utakuwa mkubwa, kisha baada ikishakata kama hivi, moto unabidi uwe mdogo mdogo. Maana kwa moto mdogo mdogo ili mafuta yasiteketee, yasinuke shata. Kisha tukimaliza hapa, tunayaipua, tunatia katika sufuria nyingine, tunachuja na kichujio ama kitambaa cheupe. Tukishachuja, tukishamaliza, tunapima, tunaangalia tumepata kiasi gani kwa nazi zetu. Mfano kama ni nazi 50 ama nazi 200, tumepata mafuta kiasi gani, tunatia kwa chupa zetu. Na katika vile vifuvu vyetu ambavyo tunapasua, tulishavikuna, tukimaliza hatuvitupi, bado tunaendelea navyo, tunavipanga katika jiko letu hili, tunawakisha moto, ndio tunavyopikia.
Baada ya mafuta haya kuweza kutengenezwa, wamama hawa huungana na kuweza kuyaweka katika vipimo mbalimbali kwa soko la nje. Mafuta ya nazi yameendelea kupata umaarufu kutokana na matumizi yake ya kiafya na urembo. Yanatajwa kusaidia kulainisha ngozi, kuzuia ukavu na kusaidia kulinda ngozi dhidi ya kupoteza unyevu.
Hii bidhaa ya mafuta ya nazi ina faida nyingi sana. Kwanza kuna kunywa, katika kunywa inatoa harufu. Sawa, inatoa harufu kwamba utakuwa unanukia vizuri, na pia ina clear gut, yani inakupatia utumbo ambao ulo sahihi tayari kusaga vizuri, na inapunguza maradhi kama ya kisukari, stabilization, yani ina stabilize vizuri. Na katika hali ya kupaka inatoa maradhi mingi ya ngozi. Maradhi ya ngozi yako mingi, kwa hivyo kama kuna build up dead skin, kwa hivyo kama ngono imekuwa nyingi inatoa uchafu, unapata clear skin. Na pia ina maradhi ya ngozi ya kichunusi, eczema au maradhi yote ya ngozi nazi inatoa na hizi mbalanga na mba pia inapunguza.
Katika lishe, mafuta ya nazi yana nafasi yake, kwani wengi wanapotumia mafuta ya nazi kupikia huwa sababu ya kuwa na afya bora kutokana na lishe bora.
Mbali na mafuta ya nazi yanayotumiwa kujipaka mwili na ngozi, wao hutengeneza sabuni za kipekee. Baadhi yao hutengeneza krimu za ngozi, mafuta ya masaji pamoja na bidhaa nyingine zinazotumia nazi kama malighafi kuu. Hii imeongeza thamani ya zao ambalo zamani wengi waliliuza ghafi kwa bei ya chini.
Tuwapata makastoma, saa ingine tuwapeleka Nairobi, kina mama wataka kununua, wale ambao waelewa mafuta ya nazi ya kinyumbani yako vipi, ni mazuri kwa kivipi, ya kupikia, ya kujipaka, ya kunwa, ya kutia kwenye nyele. Mpaka tukazumbua na kutengeza mafuta ya kujipaka, yani yale ya krimu yale ya mgando ya kujipaka.
Bila kusahau, mti wa mnazi hutumika kutengeneza vifaa mbalimbali vinavyotumika katika nyumba, ikiwemo upawa, ufagio na vingine vingi. Aidha, makumbi yanayopatikana baada ya nazi kufulia yana faida chungu nzima, kwani ni njia moja ya kutengenezea kamba zenye kudumu na vilevile hutumika kutengeneza viti vya kukalia, hata magodoro ya kulalia.
Kwenye mnazi hakuna kitu ambacho twatupa. Tangu tuanzia kwenye shina lake mpaka tukafikia juu kwenye kilele cha makuti. Kwenye mnazi twatoa madafu ambayo mtu akinwa madafu husafisha figo zake mpaka kibofu cha mkojo. Alafu kwenye nazi yenyewe ndio ambao twatumia kwa kupikia na kufanyia kila kitu. Sasa bidhaa ambazo zatoka kwenye mnazi twatumia hii ni kata. Kata twatumia kwa kutekea maji. Kisha kuna upawa. Upawa watu watekea kama kupikia mchuzi, kupikia borohoa, wanaojua borohoa watu wa pwani. Alafu kuna ufagio. Ufagio uno twasaidia kwa kufagilia. Kama nilivyosema kifuvu hakitupi ninio, kifuvu pia kina kazi yake. Baada ya kuni kisha kuna twatengezea na vitu kama hivi. Kuna cheni hiyo, cheni hii ya kifuvu, kuna vipuli na mpaka bangili zake. Tukiendelea zaidi twatengezea uteo pia katika magamba kwenye kuti. Wayakwangura vizuri, ukayaseti vizuri, ukatengeza uteo. Hii pia yatokana na faida ya mnazi. Kuna domat, lakini kwa sasa hivi sina ya kufutia miguu. Sabuni hizi ni nazi. Wakati wako tushatuja chicha zile chicha pia zinatusaidia kwa kupeleka mtamboni zikatoa hii sabuni. Alafu kuna na mafuta. Haya ni mafuta ya mgando. Pia mama yuweza kujipakia kwa nini ya kichwani, akitaka kusongea ama kujipakia mwilini, pia ni faida ya kwenye nazi. Alafu tuna mafuta. Haya ndo mafuta ambayo twapika, na mafuta haya yana faida mingi. Mtu yuwaweza kujipaka mwilini na yuwaweza kunwa. Kwa watu wa sukari pia yawafaa kama dawa. Na mbali ikiwa mtu hawezi kupikia mafuta haya ya kawaida, haya pia tunaweza kupikia mchuzi, kukarangia samaki, hata kupikia mahamri. Yote hii yatumika kwa sababu hino ni vitu asili ambavyo havina chemicals ya aina yoyote. Kwa hiyo hiki hakina madhara. Kwa hizi ni kashata. Kashata hutokana na nini? Nazi na sukari. Kwa hiyo bado tuna mnazi unatufaidishia mpaka kwenye chakula. Na kuna vyakula vingi ambavyo pia twapika kutumia nazi.
Kwa wanachama wa kikundi hiki, mradi huu si chanzo cha kipato pekee, bali pia ni njia ya kuwawezesha wanawake na vijana kujitegemea kiuchumi kupitia mapato wanayoyapata. Wameweza kusomesha wanao na kuboresha makazi yao na kukidhi mahitaji ya familia zao.
Sisi kina mama tumefaidika kuanzia tulipoanza, maana tunaanza kitambo mpaka tulikuwa wazee, tulikuwa hatuna hata fidia ile ya kupata hapa tuka kwenda kununua hata mafuta nyumbani. Lakini kwa sasa tukiuza, ikifika mwisho wa mwaka, kila mmoja ana akiba yake ambayo kwamba yuwapata kwenda kuangalia mambo yake ya biashara nyingine. Kata kwenda kufungua biashara yake nyumbani ama atakwenda kununua vitu ale shauri yake, lakini tunataka tujienue, kila mmoja aweko na biashara yake.
Bidhaa za nazi hazibaki tu kuwa chakula. Kupitia ubunifu na teknolojia ya usindikaji, nazi imegeuka kuwa malighafi muhimu inayozalisha bidhaa zenye thamani kubwa. Nazi hutumika kusindikwa katika mashine za kisasa kuweza kutengeneza mafuta haya kwa njia ya teknolojia inayofaa bila ya kutumia kemikali ya kudhuru afya ya wengi.
Sisi hapa normally tunatengeneza sabuni kutumia mafuta ya nazi.
Tena mafuta ya nazi yenyewe si lazima ile mafuta yawe yale ya high class. Katika ile byproduct ya mafuta ya nazi tunapata ile sludge ya mafuta ya nazi ambayo ni kama mafuta machafu. Sisi hapa tunatengeneza sabuni za wanawake za kujiparia, za cosmetics, tunatengeneza sabuni za panga, za mraba ama sabuni ya mti.
Kwa miongo mingi nazi imekuwa ikitumika katika mapishi ya vyakula mbalimbali, utengenezaji wa vinywaji na shughuli mbalimbali za kila siku. Hata hivyo, kundi hili limechukua hatua zaidi na kutumia maarifa. Wao wanasema mti wa mnazi una thamani kuanzia kilele hadi mzizi.
Mnazi ni mti wenye maana na hakuna kitu ambacho chatupwa kwenye mnazi. Mnazi ile nini branch yake ile yatengezewa mbao. Hili ni kumbi ambalo ndani latoa nazi, nazi ikishatoka yatoa kumbi, kumbi latoa ndifu. Hii ndifu pia zina maana. Ili kumbi kwanza lasaidia kufanya kuni, alafu hizi ndifu zatengezewa magodoro, zatengezewa masofa set, zatengezewa kamba kama hizi za kufungia mbuzi, za kujengea nyumba zile za kizamani za udongo. Bas alhamdulillah, hata kuoshea vyombo pia tunasaidia na hizi, kuachana na mambo ya Super Bright, hizi tukitoa pia tuoshea vyombo. Kwa ufupi, mnazi una faida nyingi na ni kitu cha kudumishwa. Tukipata mahali ambapo twaweza pia kupata shamba tukapanda nazi, utamaduni wetu na mmea wetu ungezidi umaarufu zaidi na ina faida zaidi.
Licha ya mafanikio walionayo, bado wanakabiliwa na changamoto kama ukosefu wa mitaji ya kununua mashine za kisasa, gharama za vifaa, upatikanaji wa masoko mapana na ushindani kutoka bidhaa zinazoagizwa kutoka nje. Hata hivyo, matumaini yao ni kuona bidhaa zao zinafika katika maduka makubwa nchini na hata nje ya nchi.
Ukienda kwa mashamba huwa wale ambao walianzia walitutangulia kuuza wananunua in canters, ushanielewa, yani kama 30,000 pieces, 40,000 pieces, ambao sasa ndo unapata ile bei ya chini. Lakini kama sisi kama wanachama tukienda kukinunua kama 1000 pieces, 2000 pieces, inakuwa bei iko juu kiasi cha kwamba ile profit tunayopata ni very minimal.
Masoko hatuna. Masoko tulionayo ni sisi wenyewe, tunajipromote wenyewe. Tuseme kama kikundi chetu bado ni kichanga, hatuna masoko, tunataka tusaidiwe upande wa masoko, upande wa mafuta.
Safari ya kundi hili inaonyesha kuwa maendeleo huanza pale tunapoongeza thamani ya kile tulicho nacho. Kwa ubunifu na bidii, mti wa nazi unaendelea kuwa mti wa maisha kwa jamii ya pwani. Aidha, wameendelea kuhamasisha wakulima kutunza mashamba ya minazi na kupanda miche mipya ili kuhakikisha upatikanaji wa malighafi unaendelea kwa vizazi vijavyo. Wanasema kila sehemu ya nazi ina matumizi, kuanzia maji, maganda hadi kumbi, jambo linalopunguza upotevu na kuongeza manufaa kwa jamii. Kutokana na mti wa mnazi hadi mazao yenye kubadilisha maisha. Ama kweli matumizi ya vitu vya asili vinaleta faida kwa jamii ya pwani. Hawakukosea waliposema mwacha mila ni mtumwa na mcheza kwao hutuzwa. Hili ni Jamvi la Pwani na mimi ni Fahima Ramadhan.